Semaje pumbavu? Ah, wewe mshenzi wewe. Pumbavu. Toka, toka, pumbavu mkubwa wewe. Shetani. Wale wasikanyage hapa. Mamoli. Wale wasikanyage tena hapa, sitaki kuwaona.
Kinoge, Kinoge, Kinoge.
Bi Msela, shughuli lini?
Hiyo ndo salamu. Wewe mbona huna heshima wewe? Eh? Shughuli kinokuja.
Kwa mnatuuzia vijana wakikaa shughuli hamna. Watoto wadogo watuzulumu na wewe hata kigego pia utuzulumu.
Wewe mtoto koma kauli yako hiyo. Sasa nisikilize. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Nataka kusajili na namsajili huyo huyo bwana wako unamtegemea. Alafu aje atikishe inyavu aone kama mimi kigego au nimekamilika. Hata kuja kukwambia tu kama mimi nimekamilika au kigego. Wewe mwenda azimu eh? Nakuuliza mwenda azimu wewe?
Unaleta ubabe kwenye vitu vya watu. Tutakuletea tagi hapa, mimi ndio shishi. Sijui umenielewa?
Wewe vipi wewe? Lete tagi lako hapa. Na mimi ndio Bi Msela. Nitakuletea tagi mwenyewe utajuta. Tambaa bwana. Tambaa usinichanganye mimi wewe.
Sikiliza nikwambie, mimi natambaa. Ila nikirudi hapa na tagi langu utatambaa wewe. Sijui umenielewa?
Watu wana mambo yao kibao hapa. Unakuja kunivuruga. Nakuletea jeshi kwa mnamtana jeshi lako. Wewe unanijua vizuri. Mimi mtoto wa kigogo hapa wewe, mchanganyi kwa lolote. Hauna neno utu uzima wangu wewe mbwa ni. Na mshimishe zao mjini hapa na kuwachanganya.
Dada, habari yako?
Bila hata habari.
Sisi ni watumishi wa Mungu kutoka kanisa la UWM linapatikana hapo Kigogo Kati.
Hapo hapo kabla hujaongea, maana kulikotoka nimevurugwa. Tena nimevurugwa hasa, ulikuwa unadaiwa marejesho mpaka sasa hivi sielewi natolea wapi. Alafu nyinyi mkaanza kunisimamisha hapa kweli? Sasa sikiza niwaambie, hamtonilipa deni langu nodaiwa huko. Kwa hiyo naombeni mnipishe.
Njia ngumu.
Ah, kwa kweli.
Nataka kujua wewe na mjasiriamali mwenzako mna uhusiano gani?
Yule ni mjasiriamali mwenzangu. Kuna nini kimetokea?
Yaani bado unaniongopea. Nimeshagundua kwamba kuna kitu unanificha. Hebu niambie nyuma ya pazia kuna nini? Kwa nini unaniongopea? Alafu kama kwenye mahusiano ya uchumba tu unaniongopea kiasi hiki, kwenye ndoa itakuwaje? Kwenye ndoa itakuwaje? Sasa nisikilize. Kakae kajichunguze. Ukiona unafaa kuwa na mimi, utakuja kuniambia ukweli. Lakini kwa sasa nasemaje? Kuanzia leo hii nimekuja hapa kuvunja mahusiano.
Kaliwa
Mimi na wewe basi.
na hata nikisema unisikie, usiende ukondo mbali. Hey, yeah. Na hali huku kwangu so shwari, namuomba Mungu anijalie uwe wangu afadhali. Oh, oh, oh. Kuondoka kwako kilio kimenishika, umemshika masamba ngoja mponyoka, usinitupe fagio, taka za peperuka, unaniacha dekio wakati maji hujakausha. Ah, bibi ubani onchota akili gizani na utawakaba msibani, naweuka naweuka no wanzima machoni wakati imeshika usukani, ni vipi tafika safari, waniangusha waniangusha.
Ili mama uwe uhuru, lipa pesa za huyu mumeo. Hapo tuko clear kabisa.
Ah. Huku tena au sio? Kama vuruga vile kama maharage au sio? Mbeya au Mbagala? Eh? Ya Mbagala ya Mbeya. Afu mbona mwanangu unapenda sana kuingia katika anga zangu wewe? Eh? Yaani kila sehemu unapenda kuingia katika tobo la kule, katika chako umenitemesha bungo kule, si ndio? Nikakuachia umeshinda. Sasa hivi unaniingilia na huku, si ndio? Oya, sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Katika hichi kitaa mimi mtaa unajua. Alafu nimekupangia siku nikufanyie kitu cha ajabu, wewe mwenyewe unakuja kujuta katika maisha yako. Kwa nini unanichukuliaje mimi wewe?
Kaka, huyu ndo baba Kibena.
Ni huyu.
Huyu ndo babake Kibena.
Kaka,
Kaka, mwache, utamuumiza kaka. Kaka, nakuomba msamaha, mwache, utamuumiza kaka.
Mimi nakwambia wewe, mtoto wangu, mtoto utalea ili uwe salama uame nchi. Ndio salama yako mimi nakwambia.
Wewe sikiliza, wewe unifanye chochote. Hii ngoma mwanangu wewe revenge ile. Umesikia bwana? Lazima ni revenge. Wewe unapenda sana kuchoboka na shobo shobo zako wewe. Sasa mtoto basi leo utalea wewe. Umeelewa? Sasa utalea mtoto. Mr. shemeji yako utalea. Acha uboya wewe. Njoo. Njoo. Hii? Unafikiri kwa ndafia ile?
Huyu ndio uliweza naye. Mimi dada uko sawa sawa kweli wewe? Uko nikutua kweli wewe? Unazana vichaa, wewe si kichaa kabisa. Huyu mtoto ni mshenzi, mshenzi, mshenzi huyu. Sasa mimi ninaye huyu. Mpaka haki yako unaipata. Naye huyu mpaka kwamba unapata haki yako zote. Sawa? Sasa uwe na akili basi siku nyingine.
Da. Habari za nyumbani lakini. Vipi tena? Hivi dada hujabadilikaga tu? Wewe ubadiliki. Nyakati huwa zinabadilika. Na kadiri umri unavyozidi kwenda, mtu anabadilika. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ubadilike, tabia zako zibadilike. Badilika dada. Unaniona mimi nilivyo? Mwenzio mimi nina amani, nina furaha. Sina heka heka za mtaa, heka heka na watu wa aina yoyote. Unajua kwa nini? Kwa sababu nimempokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Huyu Yesu ndio mwokozi wa maisha yangu, ndio furaha yangu, ndio amani yangu, ndio nguzo yangu, ndio kimbilio langu, ndio msaada wangu, kila kitu ni huyo Bwana Yesu. Nikushauri kitu dada, naomba uokoke, umpokee Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, abadilishe maisha yako, abadilishe tabia zako.
Kumbe ndio maana kila nikija unaniishirizia hapa kibarazani, hata kusema dada karibu ndani unashindwa. Kumbe kwa kuwa umempata Bwana Yesu huyo unaishi naye huko ndani. Ha, mtoto wewe una roho ngumu wewe. Haya, unashinda nini kumleta nyumbani akatoa mahali? Eh? Hivi hauoni mimi nimeolewa mwenzio? Wajomba zangu wamekula mahali yangu mie. Haya, wewe unapata bwana, unakubali kuishi naye huko ndani kwako, hata kumleta nyumbani basi tumfahamu, atoe hata kifunga uposa unashindwa. Ah, we mtoto na roho kubwa jamani.
Dada, nakushauri, naomba uokoke, mpokee Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Huo ndio ushauri wangu peke yake.
Tena koma. Koma tena. Koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Mpuuzi wewe. Hivi unasahau? Unasahau kama hata watu wanajua kabisa waliookoka ndio hao watu waliokufa. Kwa hiyo unataka sana mimi nife eti? Eh? Ni kiasi gani unanichukia epi? Mbona roho mbaya hivyo? Okoka, okoka. Mtizame kwanza. Wewe huyo Mungu unamjua? Unamjua huyo Mungu unayotaka nimpokee mimi? Tena ningejua kama unaniitia upuuzi kama huo, hapa nisingekuja unajua. Nimeacha mambo yangu ya muhimu huko. Saizi ningetakiwa niwe kwenye vikoba, na unajua kabisa mimi katibu wa vikoba. Kuna mikopo yangu kule leo ningechukua. Eh? Kesho kuta kuna shughuli kwa Mama Juma. Naacha mambo yangu ya msingi na kuja kukusikiliza, kumbe nasikiliza upuuzi kama huo. Tena siku nyingine ukome, usirudie kuniitia ujinga kama huo. Shenzi wewe.
E Mungu, naomba muokoe dada yangu, usimwache. Ninakuomba Mungu, usimwache peke yake. Wewe ndo baba yetu.
Dija mke wangu.
Amen.
Ni muda sasa. Tumeishi kwa muda mwingi. Hii inazungumza kwamba kuna vijana wengi, wanaume wengi wanakuwa na ukakasi kidogo kuishi na mwanamke ambaye aliachika au mwenye mtoto. Na hii inatokana na nini? Kwamba inakuwa nyepesi sana au rahisi sana kurudi kwa mwenza wake pindi anapohitajika. Hii inazungumza kutokana na wewe harakati zako na movement zako unazoziona. Mara mtoto unamrudisha kwa babake, mara hivi, mara vile. Na hii inaonekana kwamba kuna uwezekano mkubwa hata wewe mwenyewe kupasha kiporo moto. Usinitazame. Mimi na akili mbovu. Mimi ni chizi. Machoni unaweza kaniangalia tu ukaniona kawaida kawaida, lakini hapa moyoni nina vitu vingi na mambo mengi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Chagua mwenyewe kama kumrudia mwenza wako ama kuishi na mimi, kwa sababu mimi sikukatazi, ila urudi tu kwa amani kwa mwenza wako, isije katokea mambo ambayo yanaweza kawa magumu mpaka jamii ikanitazama vibaya. Moyo siku zote unaweza ukaamua kitu ama ukaamua jambo, dunia ama jamii ikashangaa, lakini sitaki kufikia huko. Nakupa chagulio tu, kama kwenda kwa mwenza ama kubaki kwangu kwa amani. Lakini
Hapana mume wangu. Unanifikiria vibaya. Mimi nakuonea huruma kubeba mizigo miwili. Na najua wewe mpambanaji. Unakumbuka mimi nimepata kazi, na kwenye ile kazi nimeona mazingira yake si rafiki kwa mtoto, na ndio maana nikaamua mtoto kumrudisha kwa baba yake. Kama nimekukwaza, naomba unisamehe.
labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote linalofichwa na giza, mwanga huling'amua. Kaa ujue hivyo. Eleweka.
Hey, shikamoo.
Baada asubuhi.
Salama, naona umeamka. Ungeacha tu mimi ningemalizia vyombo ningefagia.
Mwanangu, lazima nikusaidie uoshe vyombo, ufagie. Ngoja nikusaidie.
Alafu baba, afadhali umeamka. Kuna jambo nataka tuongee.
Jambo gani tena mwanangu?
Mama, nilikuwa nataka nikupe taarifa kwamba mimi na Brighton tumevunja mahusiano rasmi.
Unasemaje?
Ndiyo mama, nimegundua kwamba Brighton ni muongo. Ananiongopea vitu vingi sana.
Kwa hiyo nimeona njia salama ni kuvunja mahusiano.
Hivi una akili kweli wewe? Sasa kitu usichokijua, wanawake waliodhalishwa na waliozaa wote wameongopewa, wamekuja kujua ukweli wako kwenye ndoa zao. Na hata mimi mama yako niliongopewa. Sasa unashangaa kitu gani mwanangu? Eh? Mwanangu, tumemaliza kila kitu tunavyoona. Vijola mama, wewe mwenyewe mtembezaji wa vijola. Eh? Alafu nakuja kuharibu shughuli hivi hivi mwanangu kweli?
Lakini mama, sina imani tena na Brighton. Kama kwenye mahusiano tu ya uchumba ananiongopea kiasi hiki, kwenye ndoa tutaishi vipi? Sina imani naye tena.
Hebu Maya nisikilize. Wewe mtoto nisikilize. Jifikirie kwanza, alafu unayoongea elewa unaongea ni katika mdomo wako. Unanisikia? Nishatoka kwa watu mimi. Nishatunza hela zangu, vitenge vyangu mama, kwa ndugu wote nishatunza. Hapo hapo mtaani kote ushajua kama kuna shughuli. Wewe mwenyewe ndio mtembezaji wa vijola, wewe mwenyewe kwa miguu yako pamoja na mimi. Kila nyumba nimeingia. Leo kila rahisi tu eti mama shughuli wewe. Nisikilize. Usinichanganye mimi. Na lazima utaolewa tu. Tena usinichanganye Maya. Halafu hebu kwanza angalia mtoto watu alivyonihudumia mimi. Magonjwa yangu mpaka nimepona. Haya, mimi mama yake mzazi. Lakini kichwa chako chote akifikiri hiyo, alichokifanya yule mtoto wa watu. Unafikia tu mama si nini, mahusiano si muongo, si nini. Mkweli utampata hapo unavyoona wewe. Sasa nikwambie ukweli wako utakuja kujua kwenye ndoa yako, sio hapo unavyoongelea. Ni lazima uolewe. Usinichanganye mimi wewe. Tumekaa vikao na ndugu zangu kwa ajili ya shughuli. Nataka nilipizie madeni yangu na watunza. Wewe unakuja kuniambia nini mimi? Nitalipwa na nani mimi wewe? Wewe mtoto umevurugwa nini wewe? Angalia kwanza ni macho yake vile. Shenzi wewe.
Unanikimbia tu.
Amna, mambo ni mengi. Sio kana kwamba labda napenda tusionane, hapana. Yaani unakuta mji wenyewe jinsi unavyotupeleka peleka ndio unakuta tuko.
Mzigo umeshatoka huu hapa. Tunatakiwa tukamalize kazi. Unanielewa? Kwa tufanye juu chini.
Hii kazi mimi siifanyi. Hii kazi siwezi kuifanya kwa sababu hii kazi ya kwenda kuua mtu kwa ajili ya mapenzi ni ujinga. Yaani ni ujinga na upumbavu kabisa. Yaani mimi nikaue mtu kwa ajili ya mapenzi. Hii kazi inakufaa wewe kama wewe, na imani ndio naendana nayo kabisa, lakini sio mimi.
Mwanje, unazungumzia kuhusu nini? Hizi pesa hazirudi. Hizi pesa tutazichukua mimi na wewe na tutafanya kazi mimi na wewe. Haina haja ya kurudisha hizi pesa. Usinigeuke. Hapa hakuna kugeukana na hii pesa haiwezi kurudi. Hii pesa tutaichukua. Mimi mwenyewe ninahitaji pesa na mambo mengi ya kufanya na hii pesa. Wewe unajifanya hupendi pesa wewe? Siwezi kuirudisha. Na hii pesa haiwezi kurudi. Lazima tufanye kazi mimi na wewe.
Nilitikia limradi tu niachane naye muda ule. Yaani ilikuwa haina haja labda mimi nije nifuatwe na hichi kibasha hapa. Mimi siwezi kufanya kazi ambayo kama nilivyokuambia, labda nifanye kazi kubwa kubwa tena zenye kulipiza labda kisasi, sio kwenda kufanya kazi ya mapenzi. Yaani mtu asumbuliwa na mapenzi, alafu mimi nikaue mtu kwa ajili ya mapenzi. Hii mimi kweli na akili kweli?
Labda nikukumbushe tu. Unakumbuka kipindi kile wewe una matatizo? Nilikuwa na wewe bega kwa bega. Nikahakikisha matatizo yako yote ninayafiti mimi na wewe. Nilikukimbia, nilikukataa.
Sasa hii pesa mimi ninahitaji nimalizie hii kazi, nichukue hii pesa niondoke zangu Ujerumani. Kwa hii kazi ni mimi na wewe tutaifanya, hakuna kugeukana. Hii pesa siwezi kuirudisha.
Shingapi?
Milioni 5.
Hii nafanya kwa sababu ya wewe. Yaani kwa sababu nakuheshimu. La sivyo mimi nisingefanya kabisa kazi kama hii. Maana haina mashiko. Kwa naenda ukamata mbuzi.
Vipi? Unamfahamu? Yeah, kazi ifanyike, pesa tuchukue. Mimi mwenyewe nahitaji pesa.
Fanya kwa ajili yako.
Ni nyumba nzuri, yani ni nyumba nzuri tu imekaa, yani iko sehemu nzuri sana, huwezi kuamini. Hata nikikuonyesha utakuja kufurahi. Ni sehemu nzuri, inapendeza na ni sehemu inakufaa wewe. Kwanza nikupongeze kwa jambo moja. Unajua umri wako ulioko nao ukawa na mawazo ya kununua mahali ukafikiri kujenga. Wengine wanaishia tu kwenye kazi, uzee unawakuta huko hawana wanachofanya, wanakuwa hata watoto wao wanakosa cha kurithi. Nikupongeze sana kwa hilo. Ase, una bahati sana. Wengine huwa wanazeekea kazini, hawafanyi chochote. Mwisho wa siku wanaishia kufa, hawana chochote, hata familia zao haziachi kitu.
Mama, yaani nimekaa chini nimefikiria. Hebu angalia ni biashara gani unaweza kufanya ili nikupe mtaji. Maana yaani mama yangu nimechoka na habari zako za mikopo. Wewe kila siku mikopo mikopo. Sasa kaa chini tafakari ni biashara gani unaweza kufanya. Mimi nitakupa mtaji ufanye. Sawa? Tumeelewana?
Biashara ambayo nataka mimi hapa nifanye, mimi naona kama sabuni mwanangu.
Mama, sasa biashara ya sabuni ndo biashara gani? Si unarudi kule kule kwenye mikopo? Eh?
Hiyo ndio biashara ambayo mimi naiweza. Nauza sabuni, nakopesha, napata pesa, kwani shida iko wapi? Eh?
Mimi naomba fikiria biashara ya kufanya. Na hiyo biashara isiwe chini ya 800,000. Ukitaka madera, ukitaka perfume, ukitaka sabuni za maana, sio habari za sabuni za kukopesha. Si ndio unarudi kwenye ile ile biashara ya 200 200.
Sawa. Wewe umeamua kulipa mimi 800,000? Chukua hiyo 800,000 nikabidhi mimi, afu ujue mimi nafanya biashara gani. 800,000 nipe? Maana unanitajia hiyo 800,000 wewe umenishtua. Leta hiyo 800,000. Afu utaniona mimi mamako nachangamkia biashara gani. Afu nisikilize mwanangu. Hebu niangalie mama yako. Wenzangu wote wana wajukuu. Hebu niambie mimi mamako, mjukuu nitampata lini? Hebu ni jinsi ulivyokuwa binti yangu mrembo. Unashindwa kumtafuta mwanaume akakuoa wewe, ukanileta mimi bibi, nani mjukuu mimi nikaitwa bibi. Changamki.
Yaani mama, umeka kabisa unawaza mimi niolewe, sijui nipate mtoto. Eh? Wenye ndoa wenyewe wa heka heka nakwambia mimi nikaolewe. Hizo habari za mimi kuolewa ondoa. Ukitaka mjukuu, watoto wa ndugu zako wanatosha. Sawa eh? Mimi nawaza hela hela hela. Habari ya kuolewa sijui nini sina. Na wala sifikirii.
Kweli wewe ni mpuuzi kweli wewe. Hivi toka ulivyoanza kuwaza hela, kuwaza pesa mwanangu mpaka sasa hivi, wewe ukija kuumwa hizo pesa itakuja kukutawaza wewe. Eh? Hebu niangalie mimi. Mimi si unanigia support mimi. Na mimi nakufa mimi ndo nimekufa duniani. Hizo hela wewe unamtafutia nani kama sio mtoto utakayempata? Wewe unatafuta pesa na unatafuta na watoto vile vile.
Afu kumbuka ndoa ni ufungwa. Hivi kabisa mimi nilozoea kutafuta hela kwenda Dubai, sijui Oman, sijui nikae chini niolewe. Eh? Nikae ndani nikae chini. Mume wangu nataka kutoka, mume wangu sijui nataka kufanya hivi, mama siwezi. Wewe weka biashara mezani tufanye. Sema mtaji shilingi ngapi tufanye. Habari za ndoa achana nazo, waza hela. Eh? Mawazo yako yawaze mama. Yaani kabisa eti umekaa hapo unawaza mwanangu sijui ataolewa lini, sijui wajukuu. Ma, achana na habari za mikopo, waza hela. Ukiwaza hela mimi na wewe ndo tutakuwa marafiki. Nitakupigia simu.
Yeah. Watoto wa sasa hivi jamani.
Mimi umri kama wa kwako wewe, mimi tayari nishazaa watoto kama 6 hivi. Lakini wewe bado tu anatafuta pesa. Hizo pesa anatafuta anataka kula na nani? Haya, tafuta hizo pesa.
Nakumbuka mara ya mwisho ulituita kuhusu swala la ndoa. Tulisubiria upate unafuu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu umepata unafuu mamangu. Tunamalizia jambo letu la ndoa sasa, lakini mimi nimekuja na shida moja kuhusu huyu mwenzangu. Umeona? Huyu mwenzangu bwana, naona kidogo ananipa pingamizi. Yaani hata kwenye kuja hapa nimetumia ubabe.
Jamani. Wewe. Haki ya Mungu, mtoto kichwani hamna kitu. Ha? Ehe. Haya baba, kwanza tuache hayo. Mwenzangu kwanza kabila gani?
Mimi ni Mluguru.
Mluguru wapi mwenzangu?
Mwana wa Mgeta.
We bwana we. Ehe, ayo kaengendo. Uli baba nani wewe?
Ni baba Ngoga.
Kwa baba Ngoga. We bwana utala yangu.
Dimoso.
Lero jamani, ayo kae kabisa. Na mimi Mluguru mamako. Uko uko mwanangu Mgeta. Lero jiko kupata. Ah, no mdodo. Kokwera ngendo. Ole mamundu ble. Haya, Maya. Vipi mwataka unaribia shughuli wewe? Imekuwaje mpaka unamkataa mwenzio? Eh? Ambe nogusa wewe?
Lakini mama, nilishakueleza kila kitu mapema kwamba mimi huyu simtaki kwa sababu tayari ananiongopea, ni muongo. Kama kwenye mahusiano tu ananiongopea, kwenye ndoa tutaishi vipi? Mimi siwezi kuishi na mwanaume muongo. Mimi mama, hii ndoa basi, sitaki tena kuolewa.
Haki ya Mungu, simona munu mwehu kama wewe Maya. Maya mditu mble chinu mo, mditu mo, mble chinu. Yaani Maya wewe akili yako mbovu, kichwani mwako mo hamna kitu kabisa. Eh? Kila siku mimi naimba Maya ndugu yangu. Ukweli upo utaka uambiwe wewe mwanangu. Wangapi adanganya kwenye ndoa na wanaishi? Eh? Hivi wewe gharama zangu ngapi nilizotoa mimi? Kwa ndugu zangu, kwa marafiki, kwa mashoga, kwa manani, wote nimetoa gharama. Na mimi nategemea nije nilipwe, na tegemezi langu ni wewe. Hete Rodi Kolema. Utampata mwanamume gani mwenye wema kama huyu Maya wewe? Dunia sasa hivi au vijana wa leo? Eh? Mtu anakudumia mamako mpaka anapona, yani ni kwa uzima huu kwa ajili ya huyu mtoto wa watu. Kwani huyu hana wazazi kwao? Ana baba na mama huyu? Eh? Mpaka aje anihudumie mimi, amalize za kwangu mimi. Lakini kikichwa chako hakifikirii. Mditu mduchi numo. Yote hayo kwisha kwisha kwisha, useme ukapata gharama ngapi wala nini, ufikirii. Sasa nisikilize. Unisikilize kwa umakini. Huyu lazima kuoe. Yaani kukukwela huyu muhimu kabisa. Asipokuwa huyu, mimi nakutupia lazi mbwa wewe.
Mama.
Mwangwa. Yaani ingo yangu naifunua gogo. Uko nikotoka ndio kuone. Ili uwe chizi utangetange kwenye mapori humo. Yaani ugeuke site, kiroba mfukoni na kota kota makopo. Na kama utapona uchizi wa kukuvulia nguo mimi wewe, labda Mungu arudi mara mbili hapa. Mweo mkubwa wewe.
Yaani mama unanikosea sana. Yaani kwa sababu kabila lako ndio uniozeshe. Hata kama ananikosea uniozeshe. Mama, hapa tupo kuona kwa sababu ya kwa kuchagua makabila. Hapa hatuoani kwa ukabila mama. Mimi ndio ninaenda kuishi kwenye hiyo ndoa ndio nitajua mimi nini napitia. Huwezi ukaniozesha kwa mtu ambaye ni tayari kwenye mahusiano ananiongopea. Kwenye ndoa nitaishi naye vipi mama? Mama, mimi siolewi. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Hiyo lazi yako nipe, lakini mimi siolewi. Mimi siwezi kwenda kuishi na mtu ambaye ni muongo. Eti kwa sababu ya kabila lako. Kwa hiyo siku hizi tunaanza kuishi kikabila eh? Basi ungekuwa unahitaji tuishi kikabila, ungeolewa na kabila lako ili na mimi niwe kabila lako. Mbona uliolewa na mwanaume mwingine, kabila lingine? Mama, nimeshasema siolewi. Wewe nimeshakwambia sikutaki na hapa sitaki ukanyage.
Sasa nisikilize, utaolewa tu, utake usitake, lazima uolewe. Wewe nani? Wewe nani? Sasa kama mimi mamako hapa utaolewa. Mbwa mmoja.
Unalegea sauti mimi hapa wewe? Baba, hapa jiko umepata. Yaani kokwela kabisa kabisa, kokwela ngendo, ngole mamunwa. Baba, kwangu limekwisha. Huyu utamuoa tu.
Kama nilivyokuambia, eneo lenyewe utalipenda na ni kweli natumaini pia utalipenda. Ndio hili unavyoliona hapa. Naona umepapenda eti. Unaonaje eneo lenyewe?
Eneo ni zuri, nimelipenda.
Ndo kama hivyo unavyoona, na kwa bahati nzuri leo sasa ndo tumekuja kufanya yale malipo. Sijui au unaona jambo la kuongeza tena?
Hapa mbona utawala? Yaani hapa sumbuko wote. Hapa kote mwenzetu. Umeona sasa da Sofia? Bwana. Bonge la gorofa. Bwana. Hapo kwenu? Bwana. Oh, unaona kapi? Chini au juu? Bwana. Da kweli umeona si wenyewe tuna gorofa kama hili. Bonge la gorofa tunao wenyewe. Umeona sawa pale Simba? Simba. Umeona wale pale nyoka? Tuna nyoka kibao. Umeona bwana. Sema wa gorofa kali ujue. Mzee Mwalobago si yupo pale? Mimi kutoka hapo mwenzako naenda pale kwa mzee Makalani juu pale. Mwenzako asubuhi watoto wote watoto wa Chelsea wenzako wote tunaendaga kule juu mwenzako. Sasa umeona wale pale Simba? Simba wale pale. Si kule kwenzetu, kule kwetu mwenzako, Tuna gorofa kama hili bwana. Hili gorofa lenu Gorofa lenu. Sema gorofa kali mwanangu. Sema sasa unajua nini? Mimi nataka kule juu kwa mzee Mkomeka kule. Au sio? Umesema unataka chakula? Ngoja nikuchukulie chakula. Naletea chakula sasa hivi mwanangu. Ngoja naletea chakula wewe chini. Tulia hivyo hivyo, ngoja nikuletee chakula. Au sio? Ngoja nikuletee chakula mwanangu. Mbona mnakula? Yaani hapo mnakula, ngoja niwaletee chakula. Angalieni Simba wale.
Dalali, hii nyumba ni yake kweli?
Kitu ambacho nilisahau kukuambia na ambacho sijakwambia, hii nyumba ni ya urithi na tumaini walikaa wote kajadiliana, ndio maana nimekuleta hapa.
Dalali, mimi sitaki nyumba ya ulisi. Kumbuka mimi nakuamini sana. Hebu naomba unitafutie nyumba, mwenye nyumba ndo awe huyo ambaye anafanya biashara. Ila hivi habari sijui za ulisi, sijui za nani, mimi kiukweli sitaki. Mimi naomba unitafutie nyumba ambayo mwenye nyumba ndo anayefanya biashara. Unamwona yuko sawa huyo?
Umejaliwa uzuri wewe, lakini una moyo wa kishetani, unatangazika vibaya kutwa mtaani, nyumbani ya ukai mtaani ni shai, kipi unajidai kinoge, so uji so chai subiani Masai, wote unapandisha mwenyewe.
Mjomba. Mjomba. We mjomba. Mjomba.
Masikini mjomba wangu, kwa sasa unaniogopa sasa. Aliyekuwa wewe ndo mzazi wangu wa pekee uliobaki, wewe ndo mama, wewe ndo baba. Ni bora nisingekuonesha uhalisia wangu. Ona sasa.
Wenzangu wengine wamerisishwa mali, wamerisishwa magari, majumba, mifugo, mashamba, lakini mimi nimerisishwa uchawi na hangaika nao.
Umejaliwa uzuri wewe, lakini una moyo wa kishetani, unatangazika vibaya kutwa mtaani, nyumbani haukai, mtaani ni shai, kipi unajidai KINOGE, so uji so chai, subiani Masai.